Don't want peace. I want problems always.
Yaani shemu unaniwezea mpaka siamini. Ah, mume wangu nimeishi naye zaidi ya miaka 3, lakini mpaka leo hajanijulia hata kidogo. Lakini nashangaa kwako ni mwezi tu. Kwanza siku ya kwanza yenyewe niligundua kwamba wewe ni moto na unaniwezea mimi kuliko mtu yoyote. Kiukweli wewe ni kiboko shemu. Ah, sijui nikupe zawadi gani.
Unataka kuniambia kwa kipindi chote hicho mlichoishi na kaka bado hajakujulia tu?
Yaani shemu nisikufiche, hajanijulia hata kidogo. Yaani hata kidogo. Yaani bado kabisa. Yaani mdogo wake yaani umempiga bao la mbali mno. Sijui hata nisemeje, ila kiukweli wewe mdogo wake ni moto. Yeye bado sana.
Aisee, pole yake, mimi nilijua yeye ni fundi zaidi yangu.
Tena tumpe pole kubwa kwa sababu mwaka huu mdogo wake atafaidi kila kitu. Kama ni uzembe shauri yake, kama ndivyo alivyo basi ndio bahati yake mbaya.
Hapo unamaanisha nini? Kwa hiyo unataka jambo hili liwe endelevu?
Ndiyo shemeji yangu, nataka jambo hili liendelee hivi siku zote.
Hapana, hapana shemeji yangu. Usitegemee kwamba tumefanikiwa kwa mwezi huu mmoja kutojulikana ndio uwaze kwamba itaenda hivyo miaka na miaka kwamba kaka hatagundua. Yaani mimi nikuambie tu mambo kama haya lazima yanakuwaga na mwisho, atakuja kugundua tu, na endapo atagundua kwamba mimi ndiyo mhusika, mambo yatakuwa mabaya sana. Undugu wetu unaweza ukafa hapo hapo, na mimi sitaki hilo litokee, sitaki hilo litokee kabisa. Yaani nataka jambo hili liishe kabla hajagundua chochote. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya kuendelea tu liendelee tu, aise, hiyo haitawezekana. Alafu isitoshe na mimi kesho kutwa kama unavyojua lazima nioe. Kwa hiyo lazima nitatulia na mke wangu ili haliwezi likawa endelevu. Tafadhali naomba akili hiyo uiache kabisa.
Hofu yako tu shemu, yule hawezi kugundua chochote. Mbona kazubaa tu hawezi akagundua. Sisi wajanja wajanja, hata tunasa vipi? Acha hofu bwana shemu.
Hapana, wewe unamwona yule kazubaa, lakini ni mjanja kuliko sisi, tena ni mjanja sana. Usione mtu mtulivu ukamwona kama ni mjinga. Wale wanakuwaga wakorofi kuliko jambo lolote lile, wanakuwaga wakorofi sana. Na akigundua jambo kama hili, fujo zake hamna wa kuzituliza, kwa sababu wanakuwaga na hasira kali mno. Kwa hiyo mimi ninachokuambia ninakijua kwamba tunapaswa tuache mapema kabla hatujagundulika.
Acha kunikatili bwana shemu, tayari nimekuzoea mimi. Ah, maneno kama hayo yananiumiza moyoni. Sitamani kabisa uende mbali na mimi.
Shemeji yangu, naomba uwe tu mwelewa katika hilo. Sitaki kuvunja undugu wangu na braza kwa sababu ya mambo haya. Hata hivyo nimekosea sana kufanya hivi, lakini Mungu tu anisamehe. Sitaki kuendelea tena. Unakumbuka wewe ndio ulini approach lakini na uliniforce kufanya jambo hili tukiwa tayari tumetumia pombe. Kwa hiyo nikisema jambo hili nimefanya bila kuridhia sana, namaanisha, na ndio maana nipo tayari kuliacha muda wowote. Ya, tuache kabisa, tuache bwana, sio vizuri. Mimi mwenyewe nikija kufanyiwa hivi nikigundua nitaumia sana, ndio maana nasema tuache.
Nimekuelewa shemeji yangu, tutaacha kama unavyotaka.
Nashukuru kwa kunielewa shemu.
Ah, we, nikuelewe wapi?
I want problems always.
Nitatafuta mwingine kama wewe hutaki. Basi poa shemu, ngoja mimi nirudi kwangu.
No, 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 no.